Katika hisia yule mtoto ambaye ulikuwa unamuelewa ndio amejileta mageto na jinsi ambavyo amewahi hajachelewa. Mwenetu akaona mbona leo mambo itakuwa mseto, wakiwa wanapanda kwenye ngazi tena tayari kabisa kwenda kuhesabu 10 kwa Kilumi, michezo ya kihuni, na leo hii itachezwa mpaka uvunguni. Na bibia anamwambia kaka, si ulikuwa unanitaka? And now ndo umenipata na mambo itakuwa ni hakuna matata. Oh, sasa and now ndio tayari kabisa kuanza mchezo. Mara ghafla kuna huyu mwanamke anaingia na anaita mme wangu, huyo mwanamke uko naye ndo nani tena? Mwenye tukaona huyu bibia mbona ananiharibia shughuli leo. Oh, mambo vipi? Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka Dar es Salaam Tanzania. Na unaitazama na kuisikiliza Robotingwa TV. Hakikisha umesubscribe, hakikisha una like pia, hakikisha unadondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ipi ni njia rahisi kwa kijana kuacha kuchukua sheria mkononi? Eti ipi ni njia rahisi kwa kijana kuacha kujichua? Basi mpunguze sauti tena. Eti ipi ni njia rahisi kwa kijana kuacha kupiga nyeto? Oh, na komenti yako itakuwa imeokoa moja kati ya jahazi kubwa sana la vijana ambalo saa hii mimi naona linazama, na komenti yako itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na karibu kwenye filamu basi. Huyu ni kidume wa kumuita Shola. Shola ni kidume ambaye anatokea kwenye familia ya siasa. And now ndio bodi ya familia imekaa tena na imemchagua Shola kuwa ndiye ambaye atagombea umea kwenye hili jiji nchini Nigeria. Na baba yake na Shola akaona ili iwe rahisi kwa huyu mtoto wake kushinda umea, inatakiwa amchumbie mtoto wa seneta ili baadaye amuoe na ndio iwe rahisi kwa huyu jamaa kushinda umea. Basi ndio hivyo tena, leo mzee akamkutanisha mtoto wake wa kumuita Shola pamoja na huyu bibi wa kumuita Veronica. Oh, mtoto wa seneta huyu bibi nchini Nigeria. Na ukimtazama Shola, haki ya Mungu tena nitasema ukweli leo, so jamaa ambaye kivile katokewa kuvutiwa na huyu mtoto, ni vile tu ndo mzee kaamua kumuingiza kwenye moto, nimekuchagulia huyo mtoto. Na ndo dingi kashasema na dogo kaona ile siwezi kugoma, labda nikimbilie Kigoma. Oh, na hapa ni upande wa pili na pana huyu bibi mmoja ambaye ni trainer kwenye gym. Basi baada ya huyu bibi kumaliza mitikasi yake, huwa anarejea hapa nyumbani kuwatembelea wana, na ili wasilete lawama, wasije wakamchoma kwa mama, anawaletea zawadi tena kuwapoza, na wana wanamkubali sana huyu bibie kwa sababu ndo hivyo, ni mtu ambaye anawaletea zawadi daily. Sasa huyu ni kidume wa kumuita Shola, kama unavyojua tena ameshachaguliwa mpenzi wa kumuoa na dingi, ye mwenyewe atafagilize ile mambo, lakini akaona poa, wacha tu nikapiga gym kurefresh mind kidogo. Basi ikabidi afunge safari mpaka kwenye hii gym, na kwenye hii gym ambako kaja ndio kuna huyu bibie ambaye ni trainer kwenye hii gym. So mwanetu baada ya kutoa hapa ikabidi aingie fasta fasta kwenye gym. Kama unavyojua tena ni moja kati ya jamaa ambaye anatokea kwenye familia ya kisiasa, kwa hiyo ile anatagi yeye wana kidogo wanamsindikiza. Na baada ya kuja kwenye hii gym ndo akaja kukutana na huyu bibie na anauliza ile meneja ni nani tena hapa kwenye gym ili amtafutie trainer, kwa sababu jamaa amekuja hapa kutengeneza mwili, ana wili kwa sababu anakaribia kugombea umea. Basi ikawa ndo hivyo tena, na bibi akamwambia tena, mimi ndio meneja hapa na mimi ndio trainer hapa na jina langu naitwa Star na mimi ndio nitakayekufundisha. Oh, basi jamaa akawa unapoa. Bibi wa kumuita Star ndio bibi ambaye kajitolea kumfundisha huyu jamaa wa kumuita Shola. Unajua tena ndo mazoezi yakaanza ile. Ukimtazama huyu bibie, oh, sasa kwa nini niogope? Sasa kwa nini niogope? Nitawaambia ukweli leo, huyu bibie alikuwa mzuri bana. Basi kweli Shola akaanza kufundishwa na bibie, licha kwamba alikuwa anakaa mbali, lakini akawa anajitahidi kuwahi vile vile. Basi na kila siku ile bibie anavyomfundisha akawa anamchekea chekea, yani kama vile mtoto wa chekechea. Na mwanetu kaona haya, ipo siku bibie mimi nitampepea, yani nitambembea. Ndo hivyo siku zikaendelea kusonga mbele bana, ukaribu ukawa ndo huo tena. Kidume huyu anazidi kupigishwa tizi na huyu bibie wa kumuita Star. Siku zikaendelea kusonga mbele, ukaribu ukawa ndo huo tena. Siku moja wakati Shola jimu amechoropoka na bibia ndo ikawa anatoka, na jamaa akamuuliza vipi bibia, tunaondoka? Basi kweli kidume huyu ikabidi amgee lift bibie na akaja kumwacha kwenye mitaa ambako huyu bibie anadai ya kwamba ndiyo mitaa yake. Oh, jamaa akiwa kwenye ndinga ndo anaona kumbe huyu bibia wa kumuita Star ndio vile ambavyo huwa ana vibe na wana, anawaletea zawadi kwa sababu hataki lawama, wasije wakaenda kumchoma kwa mama. Oh, jamaa alipenda sana kile kitu jinsi ambavyo huyu bibia yuko peace na watu mtaani. Sasa baada ya Shola kurudi nyumbani ikabidi ndo ile Mwanaye, yani nimechapwa nimechapika. Oh, basi kweli akamweleza jinsi ambavyo ameanza kuhisi kuhusiana na yule mtoto. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na leo tena wakakutana, ile wanachekeana ana kwa ana. Mwanetu ndo ikabidi abebe namba ya huyu bibie tena kwa ajili ya mawasiliano. Oh, leo kwa mara ya kwanza Shola akabeba namba ya huyu trainer wake bibie wa kumuita Star. Basi mwana wa kumuita Shola ikabidi arudi nyumbani, lakini ile karudi kaona mbona yule mtoto bado namwaza. Yalikuwa ni majira ya usiku, ikabidi afunge safari kuelekea tena kwenye ile mitaa ambayo yule bibi anaishi. Basi kweli ile ngongo mpaka mlangoni kwa bibi wa kumuita Star, na jamaa ndo amekuja kumtembelea leo hapa nyumbani. Basi wakapiga piga stori, wakabadilishana vinywaji, ukaribu ukaendelea kuwa ni mkubwa sana. Lakini jamaa kuna kiali anakihisi kuhusiana na bibie, lakini akaona wacha nisubirie nisije nikamwambia alafu mtoto na asinikubalie, wacha mimi nitulie. Sasa ile bila kuogopa, kipindi anaondoka ikabidi amgee kisi bibie. Basi ndo hivyo, siku zikaendelea kusonga mbele, na baadaye Shola ikabidi ampigie simu bibie kwa ukaribu ambao wako nao, akaona ngoja nimwarike huyu bibie naye pia awepo kwenye ile bodi yetu ya siasa pale. Basi kweli bibie akaja kualikwa naye kwenye bodi ya kina Shola hapa. Ukaribu ukaendelea kuwa ndo huo tena. Oho, mara ghafla akiwa huku jikoni bibie anapika, mwaneto anakuja anampakua, penzi ikawa ndo hivyo tena, ile jipya jipya ile unapunguza sauti ya redio ili usome message ya mwenzio, jinsi ambavyo moyo wake unakupeleka mbio. Oh, basi ndo hivyo tena, siku zikaendelea kusonga mbele, mwaneto akumuita Shola ikabidi amualike huyu bibia hapa nyumbani ambako Shola naishi. Ndo vile tena penzi bado jipya, kale kahisia mtoto anamuelewa, na ndo mwenyewe akajileta mageto tayari kabisa kuja kukugea mchezo. Mwaneto akiwa kwenye ngazi hapa kaona, oh, leo tutahesabu 10 kwa Kilumi, michezo ya kihuni itachezwa mpaka ufunguni, tukichoka tunahamia sakafuni. Sasa hivi hakuna tena yale mambo ya sabuni, yani mahaba kama vile tuko Uarabuni. Basi penzi likawa ndo hilo tena humu ndani, lakini mara ghafla kaingia huyu bibia wa kumuita Veronica. Oh, na akaita mme wangu huyo nani tena, mbona uko na huyo bibie na wakati babako amekupangia unioe mimi mtoto wa Senate? Oh, mwenetu penzi likiwa bado jipya kabisa, ile la moto moto, huyo bibia Veronica ndo anakuja tena kwamba mi baba yako amenipangia lazima niolewe na wewe da. Basi bibia huyu wa kumuita Veronica ndo ikabidi aingilie tena ili penzi hapa, na bibia wa kumuita Star ile kinyonge akajikataa. Mwenetu wa kumuita Shola ikabidi abaki na huyu bibia Veronica, licha ya kwamba huyu jamaa mkubali huyu bibia wa kumuita Veronica, ni vile tu baba yake anamforce amuoe huyu mwanamke. Mwenetu akaona da, ndo hivyo tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, jamaa akajikuta mbona na miss yule bibia wa kumuita Star, ah, mbona najikuta kama naweza kuwa kama kichaa. Jamaa akaona hapana, ikabidi afunge safari mpaka pale ambapo nyumbani ambako huyu bibia wa kumuita Star anaishi. Star kama unavyojua tena ni mtu wa kuvibe na wana, ni bibia asiyetaka lawama. Ndo hivyo, baada ya huyu jamaa wa kumuita Shola kuja hapa, akamkuta tu ile bibia ametulia na familia, wanapiga story, wanaenjoy tu, bibia mmoja hivi amenyoka rula, unajua. Oh, basi jamaa ikabidi agande hapa asubiria hawana waondoke. Basi baada ya wale wana kuondoka, jamaa ikabidi amweleze ukweli bibie kwamba yupo kwenye mahusiano na ule bibie Veronica kwa sababu tu ya baba yake anamlazimisha awe naye kwenye mahusiano. Kiukweli mimi siko na hisia naye hata kidogo, sema tu ndo vile baba yake ni kigogo, ila mimi na wewe ndio bado tupogo. Shola ikabidi amweleze ukweli bibie juu ya kile ambacho kinaendelea kati yake na Veronica, na ndo hivyo tena, ile akambusu bibie kidogo kuashiria kwamba anampenda, na baadaye Shola akaondoka na kumwacha ubibie wa kumuita Star hapa. Licha ya kwamba mapenzi yao hayakuisha, basi ukaribu ukaendelea, mahaba yao yakawa ndo hayo tena, wakawa wanakutana jimu, wanafundishana, wanapiga stori wakiwa na wana, wanaenjoy kama hivyo wakikaa pamoja. Oh, mahaba yao yakazidi kuwa ni makubwa mzee. Oh, kweli mapenzi yanaweza kumbadilisha mtu, na hii kitu alishawahi kuniambiaga mama mtu. Jamaa akajikuta anaanza kuiga tabia za bibie, akija huko kitana agea zawadi wana, anaanza kuwa ni mtu wa peace kama jinsi ambavyo bibie yuko peace na wana. Oh, na hii kitu ikapelekea jamaa kuwa anakubalika sana huku mtaani na watu. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, leo hii akiwa ametulia hapa nyumbani, ametoka kupiga misale, anakuja yule mtoto wa seneta wa kumuita Veronica, na anakuja hapa kumkabidhi pete kwamba jamaa lazima awe tayari kabisa kuja kumuoa huyu bibi. Lakini ni bibi ambaye anadharau, ni bibi ambaye hajatulia, labda kwa sababu pengine anajijua yeye ni mtoto wa seneta. Basi badoido akaendelea kuleta, na huyo akamtupia pete huyu jamaa kwa dharau. Oh, mwanetu akashangaa, huyu bibi mtoto wa seneta vipi huyo? Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Shola akaendelea kuwa na ukaribu tena na ule bibi wa kumuita Star. Mahusiano yao bado hayakukoma, unajua. Na hizi taarifa ndio zikaenda kumfikia huyu bibi wa kumuita Veronica kwamba kinachompa jeuli huyu jamaa wa kumuita Shola ni bibi mmoja trainer wa gym, na huyu bibi jina lake anaitwa Star. Bibi anajua kabisa mimi ni mtoto wa senator, naweza kufanya vyovyote vile ambavyo nataka. Oh, ikabidi afunge safari kuelekea kule gym kwa huyu bibi wa kumuita Star, na baada ya kuja hapa akamtembezea vitasa makonzi ya hela kama yote hivi, na Alimdharau kama takataka na alijua yeyote bibi atakachokitaka atakipata kwa sababu ni mtoto wa seneta. Oh, bibi wa watu tena huyo maskini kadharaulika leo mchana kwa upe akiwa hapa gym na gym zima linashuhudia na watu kibao wanaona hii mtoto wa seneta kaja kumzingua hapa bibie. Bibie ikabidi aende ile chooni, analia, anaumia. Siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bibi wa kumuita Star ikabidi amweleze Shola ukweli mzima ambao umetokea juu ya vile ambavyo alipigwa pale gym na kumweleza ukweli Shola, unajua Shola, siwezi kuwa na wewe, yule ni mtoto wa senator, anaweza kunifanyia kitu kibaya unajua. Ilimuumiza sana huyu bibi wa kumuita Star, lakini ndio hivyo, akaona ni bora tu nijitenge na huyu jamaa wa kumuita Shola ili kuokoa nafsi yangu tena. Sasa unajua Shola tena anampenda kinoma huyu bibi wa kumuita Star. Shola alimbembeleza bibi wa kumuita Star, lakini bibi alikataa katakata kwamba sasa hivi hataki tena ukaribu na huyu jamaa wa kumuita Shola juu ya kile ambacho kilimpata. Da, siku zikaendelea kusonga mbele, hawakuwa na mawasiliano tena. Mwenetu anapiga simu kwa bibie mpaka anapiga tena, mpaka anapiga tena, na huwezi kuamini bibi wa kumuita Star kupokea simu hata moja ya Shola. Da, hichi kitu kiliendelea kumuumiza kinoma Shola. Shola ikabidi aende kuzungumza na mama yake na kumwambia ukweli kwamba yeye hampendi hata kidogo yule mtoto wa senator, bibi wa kumuita Veronica. Yeye anapenda kuwa na yule bibi wa kumuita Star, lakini mama yake alimkatalia katakata na hata baba yake alimkatalia pia. Basi ikabidi mwenetu afuate amri ya kuwa na huyu bibi wa kumuita Veronica. And now ndo yupo naye kwenye mahusiano tena huyu bibi wa kumuita Veronica. Lakini bibi wa kumuita Veronica ni jeuri, sometime anamletea mieusho kama hivi, anamwagia mpaka kinywaji. Anajijua kabisa mimi ni mtoto wa senator, hawezi kunifanya kitu huyu. Jamaa akaona hizi manyanyaso, dharau, mimi hapana, unajua. Na akijaribu kumtuma mtu huku upande wa pili kwa ule bibi wa kumuita Star, hata aende kupeleka vizawadi zawadi vile basi vipipi, chocolate chocolate, lakini yule bibi wa kumuita Star bado hataki hata kupokea zawadi za huyu mwanetu. Tukaona da, mbona kama dunia inanigeukia sasa huku kwenye mahusiano na huyu mtoto wa senator, kinachonipata ni mateso, na upande wa pili kule nikimcheki bibi wa kumuita Star ndio hivyo tena ananikataa. Ilimuumiza sana hii kitu, lakini baadaye jamaa akaona hapana, ikabidi amfuate baba yake na kumweleza mama yake kwamba hawezi kuwa kwenye mahusiano na huyu mtoto wa senator kutokana na zile tabia zake. Jamaa no zimemshinda unajua. Haijalishi wazazi wake waligoma kiasi gani, lakini jamaa ikabidi aachane na huyu mtoto wa senator, na mwisho siku akaendelea kutengeneza ukaribu na huyu bibi wa kumuita Star mpaka baadaye penzi lao likarudi tena. Oh, na hii round ya pili penzi lao lilikuwa moto, yani mambo yalikuwa ni mtoko mtoko. Sasa kumbuka huyu jamaa ndo anagombea umea tena, na sasa ndo muda wa kupiga tena kampeni huku mtani, lakini uzuri wake jamaa tayari alishakuwa ni mtu wa watu huku kitaa baada ya kufuata zile tabia za huyu bibi wa kumuita Star. Basi jamaa kweli akawa anatagi, akawa ana watu unajua. Basi kula zikapigwa na leo ilikuwa ndo siku ya kumtangaza mshindi ni nani. Da, huwezi kuamini huyu jamaa wa kumuita Shola aliibuka kama mshindi kwa kushinda umea. Ndio hivyo tena, ameshampata huyu bibi wa kumuita Star na ameshashinda umea pia, na penzi lao ndo hivyo tena limekuwa ni la moto, na huu ndio ukaonekana ni mwisho wa filamu kati ya Star pamoja na Shola, wanaendelea kuenjoy mapenzi yao. Oh, na hii ni time ya kupita na comment kuhusiana na kile ambacho nilikiuliza kwenye topic. Hivi ipi ni njia rahisi kwa kijana ambaye anajichua kuacha kujichua? Huyu anaitwa Calvin anasema mimi kuacha nyeto siwezi, labda mniue. Calvin ndio umefika level hiyo. Huyu anaitwa Media anasema kiukweli najuta kufanya bila kinga, hafu anaweka emoji ya kulia. Nahisi kuumwa jamani, hata kama sijapima, maombi yenu muhimu sana jamani. Pia asante sana DJ. Ah, kitu kidogo tu hiyo bana Media, kapime usiogope, ukuta ni malaria tu, ni hofu yako bana. Huyu anaitwa Bridget Melly anasema leta vitu DJ, halafu kaniachana ma emoji ya kutosha. Shukrani sana Bridget. Halafu na comment yake nyingine pia anasema mimi naweza kusema DJ kuacha kufanya kitu inatokana na moyo wa mtu. Sisi vijana wa siku hizi tunapenda sana mambo ya ngono sana, tunaona mapenzi bila ngono ni sawa na gari ambalo halina essence. Huu ni kutoka DRC Congo kule. Shukrani sana Brigade. Huyu anaitwa Finance kaniwekea emoji ya kopa la upendo. Shukrani sana. Huyu anaitwa Amena anasema maua yako DJ, upo sawa kutupa vitu vizuri. Haya, nawe shukrani pia Amena. Anasema leta nyingine, na huyu anaitwa Konso na ndio hii hapa nafikiri unaitazama. Huyu anaitwa Jamal anasema kujikinga na kuangalia picha chafu. Shukrani sana kwa comment Jamal. Huyu anaitwa Stevo anasema Amrahul, sijui ana maana gani hapa, ila Rahul ni mtangazaji wa pale Star Times. Haya, huyu anaitwa Anifa anasema kujichua raha sana ise. Anifa umefika hatua hiyo. Huyu anaitwa Dradon anasema kuwa busy muda mwingi na kuepuka kukaa mwenyewe, hafu anaweka emoji ya kucheka. Dradon so mtego huu. Na huyu anaitwa mtoto wa bosi anasema hiyo dawa unaweza harisha mpaka matumbo, halafu anaweka emoji ya kucheka. Ongeni vizuri na huyu dada mtoto wa bosi. Na comment yake nyingine hapa pia anasema ni kuoa tu ndio umaliza punyeto, halafu anaweka emoji za kucheka. Haya, na vipi kuhusiana na kina dada je? Haya pia shukrani kwa comment Yako mtoto wa bosi. Huyu anaitwa Alei, anasema kwanza kabisa ni utayari mmoja kuacha picha za ngono, la mwisho ndo ambalo baba lao ni kuoa. Kuhusu riziki, Mungu ndo mtoaji, kwani alisema Mungu swala la riziki ni juu yangu, maneno ya Mungu siyo yangu hayo. By Filter Alei. Filter Alei yeye kawaletea ushahidi kabisa kwenye vifungu vya maneno matakatifu, yani anaenda kwa ushahidi, hataki mchezo. Haya, shukrani sana Alei. Huyu anaitwa Aaron, anasema ila mwamba noma sana, alafu anaweka emoji za kucheka. Mwamba yupi tena Aaron? Huyu anaitwa Delove, anasema kujichua raha sana, asikwambie mtu, alafu anaweka emoji za kucheka. Anasema huyo bosi anapenda vibonge mitukunyema alafu anaweka emoji ya kucheka tena. Huyu anaitwa Malia, anasema anapenda sana kazi zako, alafu kaniwekea emoji kama zote pale. Shukrani Malia. Huyu anaitwa Njo Studio Freaks, channel hii big time sana bro, na big up pia bro. Anasema kazi safi sana kaka. Aisee, wewe mwenyewe mnyama pia. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye wanapita kwenye channel yako pia, mnyama sana na wewe pia kaka. Njo Studio Freaks. Oh, big up na big time pia kwa wewe ambaye umedondosha comment yako, na kwa wewe ambaye hujadondosha comment yako bado nafasi unayo pia. Hebu changia kuhusiana na hii topic na comment yako itaonekana ndani ya next review. Eti ipi ni njia rahisi kwa kijana kuacha kujichua, kuacha kuchukua sheria mkononi? Okoa jahazi la vijana basi, manake linazama. Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kabisa kutoka Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaitazama na kuisikiliza popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Afrika na Afrika Mashariki, endelea kuisikiliza, endelea kusubscribe pia na endelea kugonga comment, na tukutane ndani ya next review. Na hii review itakuja karibuni, iko tayari kabisa, sema tu kuna vitu vinamaliziwa, ila hii hapa itakuja karibuni. Kaa tayari, tukutane ndani ya next review. Sitaki kuabudiwa mimi. Nimetumia maisha yangu yote kama mtumwa. Maneno yako ni ya kipuuzi tu. Sasa basi nitaweza kufanya nini? Unaweza kupigana na mimi? Kupigana na wewe? Ndiyo. Poland, embu acha. Niache nini? Niache nini? Siwezi kuacha. Lakini yule jamaa hakujua bibi alimwambia wapigane, hakumaanisha mapigano haya, alimaanisha wapigane kimahaba. Oh, mwanetu akajikuta anapigana na bibi ya Kwale, kumbe bibi alitaka ile michezo, unajua.